Kaburi la mume wangu ndo lilikuwa la kwanza kabisa kufunguliwa. Ninaongea hapa kama mama mzazi ninayebeba mimba ya miezi 9, ni jinsi gani niliyoumizwa na kitendo kama hiki.
Kweli ni jambo la kusikitisha sana. Tangia nizaliwe sijawahi sikia habari kama hizi. Nia kama ni imani za kishirikina na hivi vitu vinavyonunuliwa hivi, jua mpaka wanakuja kutoa nyumba za kina marehemu. Uchungu wa mwana anaujua mzazi, aliyefiwa ndo mwenye majonzi.
Kitendo kilichofanyika mahali huku ambako tunahifadhi ndugu zetu kupumzika ni kitendo ambacho sisi kama mama nimeumia vibaya mno, kwa sababu hivi vyuma wanavyovichukua na kuondoka navyo hatujui wanaenda kufanyia nini. Watu hawa waweze kubainika ili tuwafahamu, kwa sababu ni tukio ambalo ndio mara ya kwanza kutokea.
Kwa kweli nimesikitishwa sana na kitendo hiki ambacho sio cha kiungwana, cha wananchi wasiojulikana wanaofika na kuvamia makaburi na kuanza kubomoa bomoa. Sijui lengo ni nini, ni vyuma chakavu, hatuelewi. Kwa kweli hakifurahishi katika jamii, hatujakifurahia sisi kama wabinadamu kwenda kwenye makaburi ya watu ambao walikufa wamepumzika, wewe unakwenda kubomoa.
Mamlaka ifanye kazi yao, tuweke ushirikiano na leo kama yataonekana haya vyombo ambavyo ni ulinzi na usalama vifanye kazi yao kwa uangalifu na kuchukua hatua.
Ni sawasawa mtu unaweza ukaharibu hii, tukiisha utu wataweza kuja kufukua hata mafuvu ya wafu. Hofu yetu ni kwamba tunataka tusaidiwe na
Kwa kweli mpaka sasa hivi tumeshikwa na bumbuazi, hatujui wanafanyia nini. Ndio maana watu tumeumia kwamba wanafanyia ni matambiko, sijui wanafanya ni kuuza, yani hatujui mpaka hapo. Ndio maana tunaumia kwamba tushirikiane kwa pamoja kwa maombi, kwa kila njia, kwamba tubaini wanapeleka wapi na nia yao ni nini.
Ni kata ya Ichenjezya shule na kata ya Hasanga. Na kata ya Hasanga ndio wenyeji wetu, lakini makaburi haya yote ni kata zote ya Hasanga pamoja na Ichenjezya shule. Mpaka sasa hivi inakaribiwa kama makaburi 30 na kitu tayari yameshaharibiwa. Nadhani na nyinyi mwenyewe mmeona na watu wengine wote wameona. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano huu ili tuweze kubaini nani ambaye anafanya jambo kama hili.
Jambo hili ni jambo ambalo linarudisha nyuma utu, hasa ikizingatiwa maeneo haya ya makaburi ni maeneo ambayo wenzetu ambao wamepumzika mbele za haki wanakuwa wamehifadhiwa. Huwa tuna utaratibu katika jamii zetu za kuhakikisha kuwa maeneo ambayo tumewahifadhi ndugu zetu kuyaweka katika hali nzuri, ikiwemo katika kuboresha, kuweka marumaru na kuyasakafia, na zimekuwa ni tamaduni za jamii nyingi na maeneo mengi katika kutengeneza maeneo ambayo wenzetu wanakuwa wamehifadhiwa. Lakini hili lililotokea ni jambo la ajabu na la kushangaza na ambalo kiukweli katika jamii halifai na halipendezi. Tukio hili likiwa ni mapema lisiendelee kutapakaa katika maeneo mengi ya wilaya yetu hii ya Mbozi, kwa sababu tunaamini tukisipolikemea na tusipolieleza na tusipochukua hatua za makusudi kuhakikisha kuwa tunatokomeza na tunaondoa vitendo hivi, tunaamini siku moja mimi au wewe tutakuja kwa kukuta kuwa makaburi yetu yamebomolewa.